Huyo ni kijana ambaye ameweza kuokolewa usiku huu, muda mchache uliopita ameweza kutolewa katika kifusi na waokozi wote ambao waliweza kupambana kuhakikisha kwamba kuweza kufanikiwa kuwatoa wale wote ambao wamenasa katika vifusi. Bado uokozi unaendelea, na kama unavyoona hapo ni jambo la kuweza kumshukuru Mungu, ametoka mzima. Hizi ni habari kubwa ambazo zimeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Tayari wamemwokoa mtu mmoja, ni hii ya leo, ila wengine wamepoteza maisha, akiwemo huyu kaka hapa ameweza kupoteza maisha. Hili ni jambo ambalo kiukweli linahuzunisha sana, kwa sababu wengine bado ni vijana wadogo wameweza kuondoka duniani wakiwa bado hawajatimiza ndoto zao. Na hapa alikuwa akipokea ujumbe kupata taarifa kwamba wamempata kijana huyu ambaye ameweza kufariki, na akawa ameweza kuwapa pole kwa taarifa hiyo. Na hapa pia kuna ujumbe huu ambao umeweza kupostiwa huku katika akaunti maarufu na kumfahamisha kwamba ndugu yao huyo ambaye anafahamika kwa jina la Ajuaye ameweza pia kufariki. Katika wale ambao waliweza kutolewa 16, hawa ni miongoni mwa wale ambao wamepoteza uhai huko katika gorofa hilo ambalo liliweza kuporomoka huko Kariakoo. Hizi ni taarifa kubwa na zimeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, watu kuweza kupoteza maisha. Na hapa kuna ujumbe ambao uliweza kupostiwa. Huyu hapa ni mfanyabiashara mwenzake, alikuwa akitoa taarifa huko Instagram kuweza kuwafahamisha kwamba huyu kijana anayeitwa Asheri Fashion naye ana duka jengo hilo hilo ambalo limeweza kudondoka, na mara ya mwisho kuwa online ilikuwa ni saa 7 asubuhi siku ya juzi, na mpaka sasa hapatikani tena na hajawahi kukosekana online. Mara nyingi dukani anakuwa na mkewe, lakini mkewe pia hapatikani. Sasa hapa unaona kabisa kwamba huyu kijana anaitwa Asheri ameweza naye pia kufukiwa katika kifusi hicho, na mara ya mwisho alikuwa yuko online, lakini mpaka sasa hawapatikani yeye pamoja na mke wake. So huenda wakawa wako bado chini ya vifusi katika hilo gorofa ambalo limeweza kudondoka. Hizi ni taarifa ambazo zimeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Pia siku ya leo wale wote ambao wameweza kupoteza maisha katika janga hilo kubwa la kudondoka kwa gorofa, watu takriban 16 leo wameweza kuagwa kwa heshima kubwa huko maeneo ya Mnazi Mmoja, kuweza kupewa heshima kubwa na kuagwa na watu pamoja na ndugu ambao waliweza kujitokeza hapo kwa ajili ya kuweza kuiaga miili ya marehemu. Kama unavyoona hapa, watu waliweza kujawa na huzuni kubwa, simanzi iliweza kutanda huko maeneo ya Mnazi Mmoja. Watu walikuwa na majonzi kwelikweli, kwa sababu ni tukio la kuweza kuhuzunisha sana. Takriban ya watu 16 ambao wamepoteza maisha katika ajali hiyo ya ghorofa kudondoka huko Kariakoo, na leo ndio ilikuwa siku rasmi ya kuweza kuwaaga kwanza wale 16 ambao waliweza kupatikana wakiwa wamefariki chini ya vifusi kwa hilo ghorofa ambalo limeweza kusababisha majanga makubwa. Mpaka leo hii watu wanalia sana, maumivu ni makubwa kutokana na kuweza kuondokewa na ndugu zao wa karibu. Wameweza kuiaga dunia kutokana na kukosa hewa huko chini ya ardhi walipokuwa wamefunikwa na vifusi katika hilo ghorofa ambalo liliweza kudondoka siku ya Jumamosi asubuhi tarehe 16. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeendelea kukujuza hapa Bongo Mpya TV kuhusiana na habari kubwa. Leo ni siku ambayo imeweza kufanyika huko Mnazi Mmoja kuweza kuwaaga wale wote ambao waliweza kufariki katika ajali ya ghorofa ambayo iliweza kuporomoka siku ya juzi. Leo wameweza kupewa heshima kubwa na kuweza kuagwa ndugu, jamaa, marafiki wa karibu pamoja na viongozi wakubwa ambao waliweza kujitokeza kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kutoa heshima za mwisho katika miili hiyo ambayo iliweza kupatikana huko katika vifusi ghorofa hilo ambalo liliweza kudondoka huko Kariakoo. Asante sana. Kazi ya Mungu haina makosa.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Pole sana kwa ndugu zetu ambao wameweza kuwapoteza ndugu zao katika ajali hiyo ya Kariakoo. Pia tunawapa pole kwa wale wote ambao wameweza kupata majeraha mbalimbali na ajali hiyo ambayo iliweza kutokea huko Kariakoo tangu majuzi. Mungu awape nafuu zaidi, aweze kuwaponya warudi katika majukumu ya kila siku. Pia wale wote ambao wameweza kutangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu pema peponi. Amin.